Mtoto wako RAJOY atapata malezi mazuri kwa sababu ataanzishiwa misingi mizuri kuanzia akiwa mtoto, anaendelea kukua hivyo hivyo taratibu kwa misingi mizuri. Kwa hiyo ni washauri wazazi wenzangu, mwalete watoto RAJOY, mtakuwa mjapoteza kwa sababu ni shule nzuri na ni kituo kizuri. Asanteni sana. Umeniambia kwamba siku hizi siko kwenye trendi. Nikikaa Garabii nikijipuputa hivi nikiona kuna watoto wawili, nashtuka nasema kumbe mimi mama. Kwa hiyo niko busy sana kutafuta ugali na kuwaekea misingi bora, wakija na wao waitwe, yani unajua wakikutana, hey, you know my daddy, you know my mama, eh? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatafuta sana hela Garabii, huwezi kuniona. Kwa hiyo mimi muda wangu hata hapa sasa hivi nipo ni muda, yani muda wangu ni pesa kwa sasa hivi. Yeah, kwa hiyo trendi usiitegemee. Asante.
Labda tupige makofi Jacqueline WOLPER, Mama P. Asante sana. Sasa hivi yupo kutafuta pesa kuwatengenezea mazingira kina P, ili basi kesho kesho kutwa waseme kwamba wamefaidika kutokana na wazazi wao. Yuko Baba P pia, una la kuongeza kwenye hilo?
Tumsifu Yesu Kristo jamani.
Milele amina.
Wasalamu. Waislamu, wasalamu alaikum. Kiukweli mimi nimefurahi sana. Mimi na mke wangu tulikuwa tunamtafutia mwanetu shule muda mrefu sana, tangu ana miezi 6, lakini tulikuwa tujapata. Tulivyoona RAJOY kajitokeza kutuelekeza kuna 1 2 3, tumekuja kuangalia mazingira, tumeyapenda na tumefarijika nayo, na mwanetu tukasema ataanza hapa kuanzia sasa hivi. Yeah.
Mheshimiwa mgeni rasmi, RAJOY Daycare ni tofauti na daycare nyingine, yani ipo kwenye level za kimataifa. Nikiwa nazungumzia ipo kwenye international level kwa sababu mimi mwenyewe nimepita ndani na kuangalia, na ni taarifa ambayo ninayo ni kwamba still more to come, kuna mengi mazuri yanakuja in a digital way, sawa sawa. Na hii sishangai kwa sababu mkurugenzi mmiliki yeye ni Mtanzania, huyu mwekezaji ni mwekezaji wa ndani, lakini amebase nje ya nchi, all the way from UK. Naomba nimkaribishe sasa mkurugenzi dada yangu Lulu Beatrice. Ehe, ukiwa unazungumza naye Kiswahili kama kinakuja kinapotea hivi, utaongea naye sekunde mbili tatu, Kiswahili kama kinapotea hivi atatumia dakika Kiingereza. Kwa hiyo naomba tumvumilie, bila shaka hapa Kiswahili atajitahidi kiflow. Sogea hapa kwa mbele kidogo.
Asante.
Karibu.
Asante. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wote wa serikali, vyama, wageni waalikwa, wadau wetu wote na wananchi kwa ujumla, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na fursa ya kukutana leo katika tukio hili kubwa la uzinduzi wa shule ya RAJOY. Siwezi kusema ni shule yangu. Shule hii nimeileta hapa ni shule yenu. Watoto hawa nimewaleta hapa ni watoto wenu. Tukumbukeni tulipoanzia. Mtoto wa jirani yako ni mtoto wako, mtoto wangu ni mtoto wako. Ama vipi?
Yes.
Ndiyo. Tena nitumie fursa hii kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri wenye mafanikio lukuki katika awamu hii ya 6. Kwa uchache niseme uongozi wa Mheshimiwa Rais katika awamu hii imetujengea mazingira mazuri na bora kwa wanadiaspora kwa kuwezesha uwekezaji wa kila aina, lakini hususan uwekezaji wetu kama hivi wa elimu. Naam. Ni hakika, nina hakika salamu zangu, nisamee Kiswahili ya? Nina hakika salamu zangu zitamfikia Mheshimiwa Rais mama yetu na viongozi wake mbalimbali. Pia niwashukuru sana maafisa elimu na ustawi wa jamii na wadau wote, hasa wazazi, ustawi wa jamii kwa kazi nzuri mnayoifanya, Wizara ya Elimu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tupo hapa tumejenga RAJOY, Ningependa kuambia, mtu atauliza kwa nini RAJOY? RAJOY tumeifungua kwa sababu tuna passion ya watoto. RAJOY tumeifungua kwa sababu tumepitia kutizama ndugu zetu, watoto wetu wanavyolelewa. Mambo mnayoyasikia katika mitandao yanayoendelea yanaumiza sana. Kusikia kwamba mtoto wako mara mtoto kapigwa, nafikiri mmeona clips, watoto wanachapwa, watoto wamebakwa. Mtanisamehe kwa lugha hizo, lakini lazima we call a spoon a, we call a spade a spade, a spoon a spoon, not a big we call a spade a spade, not a big spoon. Sawa, tuite kijiko, sio ule mwiko kuchotea nani, whatever. Tuite unaitwa nini? Mwiko. Kwa hivyo tuite mwiko, tusije tukasema kijiko kikubwa, si ndio? Kwa sababu tukiyaficha tutakuwa hatujijengi. Sasa kwa nini RAJOY? RAJOY hii tumeiunda kupitia mambo yote yanayoendelea, tunayasikiliza alafu tunaona hapana, tunatakiwa tuchukue, ni majukumu yetu kama wananchi tuweze, haswa wananchi ambao tupo nje, tuweze kuleta miundombinu tulioisoma, vitu vyote ambavyo tumevipata, elimu yote, all our skills that we've taken abroad, we bring them to this country. We want to help our children. Tunataka tuwasaidie watoto wetu. Mimi mwenyewe kama mlivyoambiwa, jina langu mmelifahamu, Lulu Beatrice Bategerezi. Kwa nini nimeamua kuleta hii hapa? Ni